Na polisi wanamzuilia mwanamume mmoja kwa madai ya kumuua afisa mmoja wa kitengo cha GSU katika lango la ikulu ya Nairobi. Polisi wanasema mwanamume huyo wa umri wa miaka 56 alifika katika lango hilo akiwa amebeba gunia kabla ya kumdunga kwa mshale afisa huyo wa ulinzi. Afisa huyo hata hivyo alifariki kabla ya kufikishwa katika hospitali kuu ya Kenyatta kwa matibabu. Kamanda wa polisi Kilimani Patricia Yegon na mkuu wa DCI Hussein Mahat walifika katika eneo la kisa hicho na hospitalini huku wakisema uchunguzi umeanzishwa. Polisi wangali kubaini iwapo mshukiwa huyo alimlenga polisi huyo wakiwa wamefahamiana awali au ilikuwa kimakosa tu.